Gold. Kenya's Gold.
Naam, mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika kipindi chetu hiki, kipindi Ashirafu, kipindi ambacho kinakuletea mengi kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Nimesimama tisti kiafriti kijiti tayari sasa kusanzuka na wewe kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Iwapo ndio mwanzo unajiunga na sisi, basi shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Hapa utasoma sana kusema hivyo kwa sababu tunakuhitaji. Pasipo wewe sisi hatupo. Kipindi hiki cha Kenya's Gold kinakutegemea wewe, na sasa ni darasa kwa wakulima wengi, ni nyumbani kwa wengi ambao wanafuatilia kipindi chenyewe. Kadi tamarafiki tamati itakuwa ni uchambuzi wa makala takriban dakika 30 hata kuzidisha hadi 45, itakuwa ni raha kabisa uyafuatilie makala ambayo tumekuandalia siku ya leo. Jina langu ni Emmanuel Terer. Tutazungumzia mengi kuhusiana na vyakula ambavyo nguruwe anakula akiwa kule shambani, anakula vyakula vya aina gani?
Kenya's Gold.
Itakuwa ni raha kabisa ufuatilie makala ambayo umeandaliwa na mwenzangu Ngina. Kadi tamarafiki tamati, usikwende popote, shikilia kidubwashi chako kisalie kisimbuzi runinga ya Citizen.
Another day, another feature, and Kenya's Gold is out as usual. This time we are in Embu. This particular place is called Kiamuringa, and today we do want to learn a lot more about chakula cha nguruwe and how you as a farmer can process your own feeds. What I have with me, we have sunflower, tena tuko na mushakwe hapa, tuko na mahindi hapa nyuma. All this and more will be mixed together into animal feeds. Alafu tutapeleka ikuliwe na nguruwe, alafu pia tutachukua kinyesi cha nguruwe na itageuka ikuwe chakula cha nguruwe. If you think that is magic, follow me. Let's meet our young guys who will be talking to us a lot more about animal feeds and waste management. Dantes, mambo?
Poa sana.
Thank you so much for having us in this farm where you're a farm manager. Now, before hata tuanze kuongelelea hawa nguruwe, let's start by getting to know you.
Yes.
What pushed you into the agricultural space mpaka ukakuwa hapa wewe ndio farm manager?
Mi nilikuwa nyumbani, nilikuwa nafanya hustling kidogo kidogo, nikaitwa kazi na Kianyaga huko, kuja nikafanya fanya. Kwa hiyo bahati Mungu akanisaidia, nikapata hadi farm manager.
So far, unaweza sema kama kijana being in the agricultural space imekusaidia aje kimaisha?
Imenisaidia sana, imeinua kimaisha hadi saa hii ukiniona vile niko sikuwa hivi. Ni Mungu tu amenisaidia hadi.
Mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu kabisa.
Great. Dantes, kuna kwanga na hii mentality hapa nje that pigs are naturally just very dirty animals, eh?
Yes.
Lakini nikikuja hapa, they are so clean, so cute. Ni kama hata unaweza enda nao kwa nyumba ukae nao ka pets. Please talk to us.
Yes.
Is it true that pigs are just dirty ama tunakwanga tumewaekelea?
Kwa huu muda wangu mchache nime experience very many things, kwa sababu nguruwe anapenda usafi. Akiwa msafi kila kitu ni sawa tu, hatapata magonjwa, atakuwa free from magonjwa hivi.
Kwa hivyo hiyo kitu ya kusema nguruwe ni mchafu si...
Sio mchafu, ni ile watu wanasema nguruwe ni chafu, maybe hawaoshi ama hawafanyi usafi vizuri.
Right. Now talk to us about the breeds ambao mko nao hapa kwa hii farm and also how many you do have so far.
Hapa kwa hii farm so far tulikuwa na nguruwe wengi, lakini saa hii tumeuza uza juu na chakula zinakula, lakini saa hii tumebaki na 144. Alafu hii types of nguruwe tuko na Duroc, but there's many different of nguruwe. Kuna large weight, kuna landrace, but hapa tumechukua nini Duroc kwa sababu ya ukizaa watoto hawalali watoto sana, huyu watoto wengi kama large weight. Yeah.
Kwa hivyo Duroc ako na good mothering qualities.
Mother qualities than large weight. Maybe when you want to use large weight, maybe ukuwe na hii faro ile ya kulelea watoto wake ndio wasiwe watoto wengi.
Good.
Yeah.
Sasa hapa venye tumesimama kuna nguruwe tu moja ambaye ametoka nje peke yake.
Yes.
Kuna shida ama huyo ako maraundi tu zake?
Ana shida, ako sawa tu.
Akiwa hivi nje anatafuta nini?
Ani ile tu unajua wengine anaruka nje ndio akirudi ndani jua labda hiyo room atoshelezi vizuri, nafaa tu Kwa room nyingine yenye anatosheleza vizuri.
Right. So umesema hapa the breed ambaye mko naye ni Duroc, lakini naona wako na rangi tofauti tofauti.
Yeah. Ni Duroc ya.
Kuna wengine naona ni pink, kuna wengine ni black, kuna wengine ni kama wako na colors tofauti zimechanganyikana.
Yes.
Kuna mtu ambaye anaweza dhania all these are different breeds. Are they all Duroc and why do they have different colors?
Hawa ni Duroc kwa sababu gani? Inategemea na fertility ya boar. So unaweza pata kuna ndume mwingine akiserve, so anaweza zaa tu white. Kuna mwingine breed, tunategemea na breed, kuna anaweza zaa different colors.
Aha. Right.
Yeah.
Lakini wote ni Duroc.
Yote ni Duroc.
Good. Sasa nataka kuelewa chakula ambayo mnapatia your pigs, na nataka tuanze from the very first beginning, wakiwa piglets wamezaliwa, kiwango ya chakula ambayo mnawapatia per day as we advance into them becoming adults, huwa tunaanza aje?
Yes. Yes. Yes.
Kipimo ni gani?
Sasa nguruwe akizaliwa atakuwa hajaanza kukula bado. After one month hapo and a half ndio atakuwa anaanza kukula sasa, na anakula 800 grams kaangali mdogo piglet. Yeah.
So hiyo ni 800 grams per day.
Per day mmoja.
Na hiyo chakula ni gani? Ni hiyo yenye mnatengeneza hapa?
Ni tunatengeneza hapa, lakini sasa kuna zile ingredients ndio zinaunda hiyo chakula.
Right. Kwa hivyo akiwa mdogo anakula the food but 800 grams per day.
Yeah. 800 grams mmoja per day.
Aha.
Yeah.
Akifika miezi ngapi ndo tunaanza kuongeza, tunatoka kwa hiyo 800 grams tunaongeza kilo?
Akifika kuanzia 1 month to 2 months anakula 1 kg a day nguruwe mmoja.
A day.
Alafu kutoka 2 months to 3 months atakula 1.5, 1.8.
All right.
Alafu 3 to 4 months atakula 2 kg. Alafu 4 to 5 atakula 2.5 kg per day nguruwe mmoja.
Per day. Aha. Na hiyo ni ya for one animal.
One animal, yeah.
Na huwa mnawapatia all at once ama kuna venye mumezi separate mnawapatia at different times during the day?
According to our farm, we usually give 3 times per day. Tunaweza ipatia asubuhi saa 1, saa 6 na saa 9 kama tushamaliza usafi ya jioni.
Aha.
Yeah.
Na pigs, do they get accustomed to the timings of food? Kwa sababu utaenda kwa mahali kama kuna ng'ombe, wanajuanga ni kama hii masaa ikifika ni saa ya chakula, hii masaa ikifika ni saa ya kukamuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Does that work the same way with pigs?
It works the same way with pigs because when it reach at 7 inaanza kutoa sauti, inahitaji kukula. Sasa lazima ukuje uifeed. Hata ikifika saa 6 utaona inaanza kupiga kelele, inataka chakula, na after umeshamaliza kufagia bado inahitaji chakula, ndio ikilala ilale kama iko tu.
Right. Good. Ndo ujue mnyama wako, pig wako ako na njaa.
Yes.
Yani njaa inamuumiza kabisa, ama amekula lakini hajashiba. What are those signs yenye ataonesha ndo pia wewe kama mkulima ujue hapa ni kama leo nimeumiza nguruwe wangu?
Utaanza kusikia kuna kasauti inaanza kutoa, ama in case in like maji pia kuna sauti inatoa tu, na unajua kweli hapa mambo haiendi mzuri, labda hajashiba vizuri, labda alafu inadequate water pia haijamfikisha, hazikui na fujo.
Do they get aggressive? Right.
Yeah.
Good.
Lakini someone utaanza kuuma zingine.
Mama anaweza kula mtoto?
Anaweza kula in case akose chakula ama hajashiba vizuri, have insufficient food, anaweza kula chakula, anaweza kula watoto wake piglets.
Right.
Yeah.
Kwa kila sehemu ambapo kuna nguruwe, naona kuna chuma ambayo mmehang na nguruwe anaenda anaiumauma.
Yes.
What is that and why is it very necessary? Because I'm seeing it in every station where there is the pigs.
Hii ni kuikeep tu busy isichimbe chini. Yeah.
Aha. So lazima uwekee. Pia watoto wanakula hiyo?
Watoto hawakuli, ni ile tu, lakini ukifika kama 1 month to 2 months pia unawawekea juu wasichimbe chini.
Okay.
Yeah.
Now talk to us about the ingredients ambazo mko nazo hapa, ambazo mnaziconvert zinakuwa chakula ya nguruwe.
Aya, kwa hii farm baadhi tuko na ingredients nyingi ndio tuna mix kwa hiyo chakula. Kwanza tunaanza na maize germ, tunaweka kwa hiyo chakula. Kuna maize grain, kuna rice polish, kuna sunflower, kuna Poland, kuna soya cake, kuna BSF, kuna macadamia cake, kuna lime, kuna salt.
All right. So all those will be processed, zichanganyishwe pamoja ndio ikuwe hii unga unga ambayo tulikuwa tunapatia.
Yeah. Yote we mix.
Aha. Hapa nje pia nimeona kama tunakausha maize, tunakausha mushakwe, tunakausha sunflower.
Yeah. Yes.
Kwa nini mmeweka hapo nje, na kama ni kukausha, mnakausha for how long?
Sasa kaa mahindi tunakausha ndio ili tu grind, toe chenga. Alafu mshakwe tunaundia maize germ, alafu sunflower pia bado inatusaidia kwa chakula yetu kwa kumix.
Na unakausha hapo, inakaa hapo nje for how long, na after imefanyika nini ndio utajua hii sasa iko tayari kufanywa ikuwe chakula ya nguruwe?
According to the maize utaona tu ime shrink, itakuwa iko sawa. Alafu sunflower hiyo haichukui muda, kidogo tu so long as imetoka shamba, na pia inategemea na the sunlight, adequate of sunlight. Sun ikikuwa pia nayo inaenda haraka, na kama sun haikui ready Pia nayo inasumbua kidogo.
Right. Kwa hivyo hiyo maize yenyewe hiyo ndio inatengeneza maize grain.
Maize yenyewe inatengeneza maize grain.
Alafu mushakwe inatengeneza maize germ.
Mshakwe inatengeneza maize germ. Yeah.
Na hiyo yote itachanganyishwa na sunflower.
Na sunflower, macadamia, Poland, hizo zote na NPS na BSF bado hiyo black soldiers flies.
Aha. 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 Right.
Yeah.
Utachanganisha yote alafu ndo sasa hiyo utakuja upee wanyama venye ulikuwa umesema, kama ni mdogo 200 grams, 800 grams per day.
800 grams mdogo, alafu per day.
Aha. Alafu
1 month to 2 months tunaipea 1 kg. Alafu 2 months to 3 months tunaipatia 1.5 to 1.8. 4 months to 5 months tunaipatia 2 kg. 5 to kuendelea 2.5 kg.
2.5. Na hiyo mlisema venye mmejipanga nyinyi mnawafeed 3 times in a day.
Yeah. 3 times per day. Lakini pia inategemea kama we mkulima unaweza amua uifeed once per day, two times per day.
Aha. Aha.
Sasa inategemea pia.
All right.
Yeah.
And naturally, about pigs, can you say they are heavy feeders?
Yes. By the way, nguruwe inakula sana, si mchezo, na kama uilisha sasa utatarajia ipate hiyo weight, utake hiyo weight unahitaji. Juu ya kuenda soko market, lazima ujitume.
Hiyo weight yenye market inahitaji ni kilo ngapi hapo?
Yenye na from 85 and above, hiyo ni live weight. Yeah.
Elezea ule mtu anasikia sahii akisema 85 and above, hiyo ni live weight, kumaanisha kuna weight ingine, si ndio?
Yes. As in, kuna live weight na kuna dead weight.
Right.
Sasa ikikuwa kama live weight iko 85, dead weight itakuwa kama 45.
Right. Kwa sababu hapo tutakuwa tumetoa maji, umetoa parts zingine.
Yeah. Ni bag zingine,
Alright. Kwa hivyo ndio iende kwa market vizuri, live weight inafaa kukua about 85 kg.
85 and above. Hapa kwa hii farm yetu tunauza 85 and above, but ukienda farm zingine unapata wanauza 100, 90, itegemea na wewe mwenyewe umejipanga aje.
And above. Right.
Yeah.
Ongelesha huyo mkulima mwenye sasa anataka kuachieve hiyo 85 and above. Pengine yeye amekuwa akiweka nguruwe na kilo haifiki, anashangaa kwani mi nafanya wapi makosa?
Yes. Yeah, lakini yeah.
Unaweza mwambia kutoka kwa hii experience yako kukua hapa, kuona hawa nguruwe, kuwaangalia, ni nini azingatie ndo afike hiyo weight mzuri?
Kama mkulima hapa tunaweza mwambia inabidi aangalie kuhusu dawa, akuwe na dawa kila mwezi, haikuwa na ideworm. After kuidworm pia chakula. Sasa unajua kuna wengine tunachukua chakula na chakula tunanunua zingine haziwi na hizo manini zote. Kama ni poa, process chakula yake kutoka kwa shamba ndio at least akifeed nguruwe. Lakini ukienda kununua zile za market unakuta zingine hazina hizi ingredients zote.
Right.
Sababu uone kama hii yetu tuko na BSF, lakini chakula ya soko ukienda utapata BSF ndani.
Right. Lakini ndo wewe pia uweze kuprocess chakula yako, inamaanisha kuna shamba ambayo mmetenga mahali, you're growing what you're going to feed the pigs.
Yes. Lazima.
Shamba zenyu mmepanda nini na nini na nini?
Shamba yetu so far tumepanda kuna mahindi, sunflower, hiyo ndio inatusaidia hapa sana.
Right. So take us through the BSF process. Tumeona hapa pia hiyo kinyesi ambayo inatoka kwa mnyama haitupwi anyhow, mnaitumia, mnaigeuza inakuwa chakula tena ya mnyama.
Yeah, ya mnyama.
Hebu tupeleke hiyo process, inaanzia wapi? Huwa mnakuja kurokota hiyo uchafu saa ngapi, alafu inapelekwa wapi ndio inarudi hapa kama chakula?
Sasa according to BSF hapo hii chakula ya nguruwe tunaichukua nini, tukisha feed nguruwe hiyo nini waste yake tunatumia kufeed BSF, as in wadudu sasa wanakula ile waste.
Right.
Than silage you can also use that waste ya nguruwe.
Right.
Yeah.
Na huwa mnakuja mnachukua hiyo waste how many times in a week, alafu ndo mnaipeleka huko kwa BSF?
No, so long as tumefagia ka asubuhi we feed it. Hata jioni kama tumefagia tunaenda kufeed nayo nguruwe.
Right.
Yeah.
Do you separate, kuna the kinyesi na kuna urine? Do you collect everything all together ama hii mnatumia the kinyesi alone?
Like hapa according to hapa hivi tuko na biogas.
Yes.
Huwa inatusaidia. Sasa we can't collect the urines and we just collect that waste peke yake.
Alright. Good. Sasa mkicollect, mkipeleka hapo mali kuna BSF, mnaiweka hapo au wadudu wanaikula, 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 and then what happens after that?
Yes. Yes, we do. As in wadudu wakishakula waste alafu tuna wa harvest. After tumewa harvest tunatumia kuundia chakula sasa tena hiyo wadudu ndio tunakuja kufeed nayo sasa nguruwe hiyo chakula. Sasa tuna mix nayo chakula yetu.
Right. Na hiyo cycle inaendelea na inaendelea na inaendelea.
Yeah. Inaendelea tu hivyo.
So umesema kuna ule ataenda nunue chakula kwa market huko nje lakini haina BSF.
Ingredients zote.
Right. Na ndo mstore hizi ingredients zenyu zote pale mahali ambapo mnatengenezea chakula, hapo nyumba inafaa kukua aje ndo tuhakikishe pia hii chakula inabaki kukua in good condition ya kukulika na wanyama?
Yes. Nataka na ikuwe free space, ni baridi baridi, isikuwe mahali penye joto iko sana, as in free space.
Right.
Ndio chakula ikiwekwa hapo haiwezi haribika. Tena isikulwe na vitu.
Na ndo hakikishe isikuliwe na vitu. Kuna kitu ambayo mnafanya ndio?
Hatuwezi weka juu When tukiadd chemicals ndani ya nini, itaenda hapo kuleta madhara kwa hizi wanyama wetu hawa.
All right. Thank you so much, Dante, for that explanation.
Yes.
Lakini bado sijamalizana na wewe. Nataka unipeleke mahali BSF wako.
Sawa.
Ndio ule mwenye anatutizama saizi anataka kuelewa hii kinyesi inatoka kwa nguruwe inakuja aje tena inakuwa chakula, ajione, si ndio?
Yes. Kutoka kila ya BSF.
All right, let's go.
Kabisa.
Naam, dakika 11 baada ya saa 12 Afrika Mashariki, safari ya Ngina na huyo mkulima inamaanisha kwamba wanaelekea katika awamu ya pili ya makala hayo, lakini awali ya yote ni kufahamisha kwamba kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, ni kipindi cha Kenya's Gold kipo hewani. Umetazama makala ambayo yanahusiana na vyakula vya nguruwe na bila shaka umesikiliza Ngina akitaja kuhusiana na maize cobs, lakini ametumia lugha ya ambayo binti anaitwa Karoshi, ni producer pia, amesema ni lugha ya Kikuyu, sio Karo? Amesema mashakwe. Okay. Kwa Kalenjin pia wanaita machakwek. Mimi nimetamka vizuri, lakini kwa Kiswahili tunaita kiguguta ama gunzi. Bila shaka ni nafasi bomba kwako kabisa kutufuatilia kwa kila wakati, kwa sababu hapa utasoma mengi. Sasa ni nafasi bomba, twende mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi.